Kikubwa ni kwamba maandalizi yameenda vizuri. Kazi kubwa ambayo iko mbele yetu ni kuhakikisha vijana wanakuwa wamerecover kiasi cha kutosha, kwa sababu mechi hizi ni mfululizo. Kwa hiyo uoga uliokuwepo ni namna gani ya kuweza kulinda performance ya mechi iliyopita, lakini kufikia leo naamini kabisa kwamba vijana wako vizuri. Tumefanya warm up hapa leo, mazoezi ya mwisho kwa ajili ya mechi ya kesho. Bado still tuna muda mrefu kufikia kesho, masaa takriban 18 mpaka 20 kabla mechi yetu ya tatu. Wenzetu tunafahamu wamepata allowance ya kupumzika kwa muda mrefu kidogo, lakini kwetu sisi sio tatizo. Tutajaribu kutengeneza morali nyingine kwa vijana wetu na wajue umuhimu wa mechi. Nafikiri umuhimu wa mechi unaweza ukatuboost zaidi kuona kwamba ni lazima tutumie nguvu ya ziada, energy ya kukopa ili tuweze kupata matokeo ambayo tunahitaji. Ni kweli faida ya mechi ya kesho ni kwamba kuna ABC kwenye timu zote mbili, kwa maana tumepata kuwaona Morocco kiwanjani wakicheza mechi ya kwanza, lakini wao wana faida ya kutuona mara mbili. Tumecheza mchezo wa kwanza na mchezo wa pili jana, lakini yote kwa yote niseme kwamba approach ya game inabadilika kulingana na opponent ambayo uko naye, na naamini kabisa approach ambayo tutaingia nao kesho itatusaidia kuweza kukwepa kile ambacho wanakifahamu wao Morocco, kwa sababu tuna uwezo wa kubadilika kulingana na aina ya mechi ambayo tunacheza. Sasa ni matumaini yangu makubwa kabisa kwamba tutaweza kuepuka hilo, lakini pia tumeona wao mapungufu yao yako wapi na uimara wao uko wapi. Tutaweza kukimbia mtego ambao watakuwa wameuweka na kupata matokeo mazuri. Kuona vitu kama hivi kwanza kwa wachezaji wangu vina wa motivate kwa sababu wanaanza kuona tofauti ya maisha ambayo tunaishi kule kwetu ya kimpira na nchi nyingine. Ni kweli kwa katika kituo cha klabu kubwa kama Juventus kunaweza kukupa kitu fulani katika maisha yako ya mpira. Juve nao pia wana timu ya wanawake vile vile, kwa hiyo inawajenga spirit ya kuona siku moja wanaweza wakafika kwenye ndoto kubwa zaidi ambazo wanavyozifikiria. Lakini yote kwa yote tumeenjoy mazoezi katika hichi kiwanja, ni kiwanja kizuri na naamini siku moja nchini kwetu pia vitakuwa vitu kama hivi.